Ni katika ofisi za bandari ya Mwanza South ulipo mradi mkubwa wa chelezo cha kutengenezea meli, mradi ambao umeigharimu serikali zaidi ya bilioni 37. Chelezo hiki ni mradi mkubwa wenye uwezo wa kuhudumia nchi zote za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Edmundi Rutajama ni afisa mahusiano wa huduma za meli.
Chelezo hiki maana yake ni sehemu ambayo meli ni kitanda cha meli ambacho kinaweza na matumizi ya kujengea meli au kufanyia matengenezo meli. Meli hizi zinaishi kwenye maji, ndiko maisha yake yalipo siku zote. Sasa unapotaka kuifanyia matengenezo au kuijenga, utagusa sehemu za juu tu. Kwa hiyo ili upate sehemu ya chini ya mwili wa meli ni lazima utumie chelezo au kitanda cha hiyo ambayo tunaita chelezo, kwa maana ya kuivuta meli, kuitoa sehemu moja kuileta katika sehemu ambayo inaweza ikafanyiwa shughuli husika. Sasa chelezo hiki tunachokiona hapa ambacho kinaitwa slipway kilijengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 36. Serikali iliamua kufanya hivyo kwa sababu tumejenga meli kubwa ya MV Mwanza. Meli ile uwezo wake ni mkubwa na hakuna miundombinu ya kuweza kufanyia shughuli zile za ujenzi wa meli ile. Kwa hiyo serikali ikaamua kuona kwamba ni bora tujenge kwanza kitanda cha kutengenezea meli hiyo, alafu kitanda hicho kitabaki mara baada ya shughuli hizo kukamilika kama biashara, ambacho ndicho tunakifanya sasa na ndicho hasa kimetufanya tuwepo hapa na mnakiona kikifanyika hapa.
Mhandisi Elias Kavala ni meneja mradi wa meli ya MV Mwanza, ameeleza utofauti wa chelezo kipya cha Mwanza kilivyo tofauti na chelezo kingine hapa nchini.
Kwa sasa tuko eneo la chelezo. Hiki chelezo katika bandari ya Mwanza Kusini kinatumika kwa ajili ya kujengea meli na kukarabati meli. Meli ikipata shida naenda kuibeba na kuileta hapa. Chelezo kilijengwa toka mwaka 2020, kilikabidhiwa kwa MSL. Chelezo hiki kina uwezo wa kubeba tani 4000. Kubeba tani 4000. Meli tuliyotengeneza hapa ina tani 3500, kwa hiyo tulikuwa na excess. Na imefanywa hivyo makusudi na serikali kwa ajili ya miaka ya mbele ijayo, tusije kupata meli kubwa tukashindwa kuibeba. Katika Afrika Mashariki, ukanda wa maziwa, hiki ndio chelezo kikubwa. Na meli zilizopo katika maziwa, zilizoko maziwa, meli hii MV Mwanza hapa kazi tu ndio meli kubwa kuliko zote. Kwa hiyo chelezo hiki kinaweza kubeba meli zote zilizoko hapa kwa sasa, labda zitakazojengwa baadaye zinaweza kubebwa na chelezo hiki. Kwa jumla chelezo hiki kinaweza kubeba meli urefu jumla mita 100. Kama ukiwa na meli za mita 50 unaweza ukazibeba mbili, zikiwa mita 30 unaweza ukazibeba tatu. Kwa hiyo inategemea na urefu wa meli ndio inaweza kuchukuliwa kwenye chelezo hiki. Hapa tuna winchi 8. Na mode ya operation hii chelezo inaweza ukaoperate winchi zote kwa pamoja au ukachagua mwenyewe ubebe ngapi kutokana na mzigo uliobeba, kama ni nusu. Mfano meli hii hapa ina mita 50, lakini panapokaa kwenye nani ni mita 40. Ndio maana ukuta credo zingine zimebaki. Tofauti ya chelezo hiki cha kuserereka na floating dock, tukianzia hapo ambayo TPA wanayo. Floating dock inaingia kwenye maji, inabidi kokoto ingie kwenye maji, alafu ikiingia kwenye maji na pampu zile zinanyonya maji, zinajaza kwenye matenki, inazama. Ikizama meli inakuja, ikishaingia ukiposition inatoa maji, pampu zinatoa maji, kile chelezo kinanyanyuka, kinanyanyuka na meli, alafu inakokotwa kuletwa bandarini kwa ajili ya matengenezo. Lakini chelezo hiki hizi credo zinashuka kwenye maji mpaka kina, unashusha kutokana na draft ya meli, kile kina cha meli. Kama meli ni draft yake ni mita 2, unashusha mpaka ifikie draft ya meli. Kama ni mita 3 ishuke. Hii hapa draft ya mita 5, meli ya draft ya mita 5 ndio maximum ya chelezo kubeba. Kwa hiyo inaweza kufuata. Hiki kinashuka, kinaichukua meli, kinaileta. Na vile vile kinaweza kutumika kwenye kujengea. Kinaweza kutumika kwenye kujengea meli, tofauti na kile chelezo cha floating. Kile ni kwa ajili ya repair tu. Ni kwa ajili ya repair tu, sio kujengea, kwa sababu ya nafasi iliyopo kuizunguka huwezi kuitumia kwenye kujenga meli. Ile inatumia kwenye kurepair tu. Chelezo kingine ni wasema ni dry dock. Dry dock yenyewe tofauti yake na hivi viwili, inaweza slipway na ile nyingine. Dry dock ni kwamba Wanachokifanya, ile imetengenezwa imeingia kwenye maji, wanafunga mlango, wanakausha, wanaingiza meli. Meli inaingia, kisha ingia meli pale wanafunga ule mlango, alafu wananyoa yale maji wanatoa nje, pale mahali panabaki pakavu. Kwa hiyo ndio tofauti ya hivi vielezo vitatu.
Kutokana na chelezo hicho kuwa na gharama kubwa, Mhandisi Alfred Mwingila ambaye ni msimamizi mwendeshaji wa chelezo hicho anabainisha namna chelezo hicho kinavyotakiwa kufanyiwa maboresho ya mara kwa mara ili kiweze kuhudumu kwa muda mrefu.
Hiki chelezo ni cha gharama kubwa na serikali imetumia gharama kubwa katika kukitengeneza chelezo hiki kwa madhumuni makubwa ya ujenzi wa meli MV Mwanza hapa kazi tu na meli nyingine ambazo zitafuatia baadaye. Lakini ukubwa wa chelezo hiki vile vile inahitaji vile vile uongozi. Uongozi maana management ya kusimamia hiki chelezo. Kama mnavyoona ni kwamba naweza nikasema kwamba matunzo ya chelezo hiki baada ya kushushwa tu meli kwa kweli hayafanywi ipasavyo. Kama ulivyosema kwamba tuna uzoefu wa vielezo vingi, hasa upande wa Navy tulikotoka, nje ya nchi, vielezo tofauti nilivyovitembelea. Kama alivyoongea project manager hapa, kuna vielezo, kuna dry dock, kuna floating dock, kuna hizi slipway, zote zinahitaji ni maintenance za mara kwa mara. Na maintenance hizo ni pamoja kwamba usafi nikizingatia kwamba upakaji wa rangi wa mara kwa mara ili visipate kutu. Tunajua kwamba kutu ni sumu ya chuma, chuma kinalika kwa kutu. Vile vile ni greasing na oiling. Greasing na maana hapa kama tunavyoona winchi zetu hizi ninatumia wire rope. Wire rope hii inatakiwa iwe covered na grease kila mara. Vile vile unaweza ukaona kwenye kama hizi puli kuna nipo, kuna kitu kinaitwa nipo. Hii nipo ni sehemu ya kufanyia greasing ili wheel itembee kwa ulaini na vile vile isifanye hii winch ikawa overloaded. Kwa maana hiyo hizi greasing zinatakiwa ni mara kwa mara. Vile vile mbali na greasing na oiling, ukiangalia ile mashine kwa nyuma kuna tank la oil ambayo lina lubricate, kuna wheel, driving wheel ambayo gear ambayo ziko hapo ndani zinahitaji oil, na hiyo oil inatakiwa kwamba isipungue minimum. Kwa maana inatakiwa kila wakati vile vile iwe inabadilishwa na kuongezwa oil. Hizo ni maintenance za mara kwa mara.
Kwa kuwa chelezo hicho kipo kwa ajili ya huduma za meli za ukanda wa Afrika Mashariki, kampuni ya Mkombozi Fishing and Marine Transport kupitia kwa mkurugenzi wake msaidizi Mahamud Ibrahim wamepandisha meli yao kwa mara ya kwanza, na hapa wanaeleza tofauti ya chelezo hicho na vingine walivyowahi kuvitumia.
Kwanza kilichonivutia pia ni gharama ukilinganisha na upande wa pili, na kingine pia upandishaji na ushushaji wake ni rahisi tofauti na tulichokizoea cha TPA. Cha wakazi wa hii kidogo, hata unapopiga unaona yule kuna mtu anapiga sandblast, inampa nafasi ya kukaa. Kile kingine lazima mtu alale chini. Una maana ukishalala chini ufanyaji wa kazi lazima uweze kuwa 100%. Kwa utaratibu wa TASAC huwa kila baada ya miaka 3 lazima upandishe chombo doki ili kiweze kukaguliwa kionekane kina hali gani huko chini. Ndio, na maana tuna meli 10. Kwa maana katika hizo meli 10 moja tumeshaanza kupandisha na nyingine zikifika tena wakati wake tutapandisha kutokana na sheria inavyosema. Kielezo hichi kwanza ni kizuri tofauti na tulichokuwa tumekizoea. Kwanza kwa sababu doki zingine uijaze maji na uitoe maji ni siku nzima, ila kwa hii ndani ya masaa 2 unaweza ukakishusha na ukapandisha meli yako ukafanya kazi kwa haraka zaidi. Sababu hizi zingine una siku nzima ya kupoteza na siku nyingine nzima ya kushusha. Tayari kibiashara inakuwa ni changamoto.
Kutoka Mwanza ni Lea Malko, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.